Time.
Unaona ya Kiingereza inasema vizuri, when the fullness of the time.
When the fullness.
Which time is this?
Mm-hmm. This is God's time.
This is God's time because mwanadamu alikuwa ameshindwa. Basi inatimia wakati gani?
Yes.
Inatimia wakati ambapo Wanaisraeli wanaishi chini ya sheria. Hebu soma, endelea kusoma mstari huo vizuri, unasema
Uh-huh. But when the fullness of the time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law.
aha, ehe, yes. Maria anafichuliwa pale ambapo alizaliwa chini ya sheria. Yesu anazaliwa chini ya sheria na mwanamke ambaye alikuwa chini ya sheria.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unapozaliwa na mtu chini ya sheria, wewe pia unakuwa chini ya sheria.
Mm.
Kwa mfano katika maandiko, wewe kama wewe ni mtumwa ama wewe ni slave na ukuwe na mimba na uzae, mtoto wako ambao umemzaa pia yeye ni slave.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Oh, okay.
Yes. Si ya kwamba ni kama siku hii, mfano mzuri ili watu waelewe, ukiwa jela na ujifungue mtoto ndani ya jela, siku hizo, sio saa hizi, siku hizo katika mila za Wayahudi, wewe ni mfungwa na huyo mtoto pia ni mfungwa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mtoto. Mm.
Na kama ulikuwa umefungwa milele, huyo mtoto pia anabaki mfungwa milele.
Ndio.
Na kama ulikuwa mfanyikazi wangu na umezaliwa, umezaa ukiwa kwangu, huyo mtoto pia ni wangu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ndiposa unaona Abrahamu anazaa na Hagar, mtoto anaitwa Ishmaeli, na huyo mtoto pia anabaki wa nani?
Yes.
Wa Abrahamu. Na Ibrahamu ndiye alimpa jina Ismaili.
Mm.
Kwa hivyo wote wanabaki mahali pale.
Mm-hmm. Ndio.
So Maria alizaliwa wakati wa sheria za Musa. Wakati wa sheria za Musa, hii ni krono, wakati muda wa wanadamu.
Mm. Mm.
Na kwa vile alizaliwa wakati wa sheria za Musa, mtu yoyote ambaye anazaliwa chini ya sheria za Musa pia yeye ako chini ya sheria za Musa.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu, Mungu anaruhusu Yesu Kristo azaliwe wakati utimilifu, wakati ulipofika, azaliwe na mwanamke aliyekuwa chini ya sheria.
Mm. Chini ya sheria.
Kusudi gani?
Mm-hmm. To redeem those who were under the law.
Ili awakomboe wale ambao walikuwa wapi?
Chini ya sheria.
Chini ya hiyo sheria. Ehe.
Okay. That we might receive the adoption as sons.
Ili tupokee hali ya kuitwa wana. Umeanza kuona sasa?
Naona.
Yesu Kristo sasa alikuja kutukomboa kutoka kwa minyororo ya sheria.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Na hizi sheria ndio sheria ya dhambi, minyororo wa sheria ya umaskini, minyororo ya sheria ya magonjwa.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Na sasa katika hali hiyo, wakati huo watu walikuwa wanaishi chini ya nini? Sheria za Musa. Kumbuka kuna tofauti kati ya sheria za Mungu na sheria za Musa.
Na sheria za Musa ndio.
Sheria za Musa inamaanisha efforts za mwanadamu ili ajikomboe.
Mm. Mm-hmm.
Sheria za Musa, za Mungu inamaanisha kanuni ambazo Mungu anataka utumie kufika mahali unaenda.
Right.
Unajua nakumbuka kuna mambo mawili, kuna kitu inaitwa destiny na kuna kitu kinaitwa purpose.
Yes. Na purpose. Yeah.
So destiny ni destination, purpose ni the journey towards destination.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Sasa wakati ambapo Maria anazaliwa, Yesu anazaliwa na Maria, inamaanisha kwamba Yesu alizaliwa chini ya sheria kama mtu aliye chini ya sheria. Kwa nini?
Mm.
Ili atukomboe sisi tulio chini ya sheria, na akakufa chini ya sheria ili atukomboe sisi tulikuwa chini ya sheria.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Hivyo basi sisi hatuko chini ya sheria tena, bali tuko katika wakati wa grace ama neema.
Mm-hmm. Ndio.
Yaani inamaanisha hatuishi katika agano la kale, tunaishi katika agano jipya, wakati wa neema.
Yes. Jipya.
Hivyo basi kuja kwa Yesu Kristo, Maria anatumika kuintroduce season mpya kwetu.
Mm. Ndio. I tell you. What